Hello, haleluya ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Ni siku nyingine mpya ambayo Mungu ametubariki nayo. Kwa kuwa ametupa pumzi, tunamshukuru yeye, na lazima tuweze kujiuliza kwa nini mimi nimepewa pumzi hii leo eh? Ni neema ya Mungu tu, kwa maana bado una uhitaji mkubwa sana, bado na mambo mengi sana ya kufanya kwenye dunia. Ndio maana mpaka leo hii bado Mungu amezidi kupigania, amekupa pumzi, amekupa uhai, bado unaendelea kuishi. Karibu sana ndugu mtazamaji, tusome pia kitabu cha Zaburi sura ya 61 kuhusiana na hizi pumzi ambazo Mungu anakuwa ametupa. Tuweze kuangalia hapa. Biblia inasema, E Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo. Uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia sitara ya mbawa zako. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopao jina lako. Utaziongeza siku za mfalme, miaka yake itakuwa kama vizazi vingi. Atakaa mbele za Mungu milele, ziagize fadhili na kweli zimhifadhi. Ndivyo nitakavyoliimbia jina lako daima, ili niondoe nadhiri zangu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Zaburi ya 61, Zaburi ya 61 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8.